Hali yako iko vipi?
E bana, mimi niko freshi, ni bashasha mpwite mpwite, tabasamu jadidi kabisa na furaha kwa sababu leo ni historia imeandikwa. Kwa hiyo kama Mtanzania, kama mwanamichezo, kama mchambuzi na mwandishi wa habari lazima nifurahi. Unajua kuna wachambuzi na waandishi wengi na washangaa inapokuja michuano ya kimataifa, wazungu wanasema when it's come to a CAF tournament au international competitions, lazima uvae uhusika.
Naam.
Yaani eti kwamba leo ukifurahia Simba kutinga hatua nusu fainali kwamba utakuwa unafanya dhambi. Hii sio dhambi, kwa sababu hata kushangilia, mimi nimeshangilia.
Sio dhambi.
Yaani si vibaya mno kaka.
Umeshangilia?
Kuna video, kuna picha zangu unaweza ukaziona, watu wamenishuti wakati kama Camara alivyokota penalti ya kwanza, wewe mimi nilipiga hivi kabisa.
Furaha imekuzidia. Penalty. David Pasco, Friji bovu.
Tena kuna muda nilikuwa nalia, machozi yalikuwa yanabubujika.
Chozi limekutoka kaka.
Nilipomuona amenyanyuka sasa kuna mchezaji wa Simba alikuwa anakupiga, alikuwa nani yule alipiga penalti, alikuwa ananitia mashaka kidogo, Mukwala.
Nani huyo? Alikuwa anakutia mashaka.
Unajua Mukwala mimi sijamuona sana kwenye mikwaju ya penalti, hasa kwenye klabu ya Simba.
Kwenye penalty.
Kwa hiyo wakati namuona Mukwala anaenda nasema, Mukwala sijawahi kumuona.
Ukaona wasiwasi naye.
Je, leo kweli anaweza akafunga? Lakini jamaa alipiga penalti nzuri sana na ndio alivyofunga tu ile nikasema Simba anashinda, kwa sababu waliobaki wote nilikuwa na imani nao.
Naam.
So of course kiufundi na kimbinu Simba amefanikiwa kwa sababu walikuja kuipressurize game, walikuja kupiga pressure kubwa sana, lakini kimbinu hawezi kuona ufundi wowote uwanjani kwa sababu mbinu wametawala, wamefanikiwa, ila kiufundi huoni kwa sababu mvua iliharibu uwanja kwa siku ya hapa leo. Hizi hapa ni nyasi asili ambazo wachezaji wanavaa viatu vyao vile ni six meno, sijui unaelewa. Kwa hiyo mguu unazama hadi inchi mbili, karibia inchi nne. Kwa wakati unakimbia hauwezi kupata ile acceleration, kwa maana movement kwa kasi ile huwezi kuiona, sio? Hawezi kuona flow ya timu namna ambavyo inatembea, kama ambavyo tumezoea kuona Elie Mpanzu anachukua kijiji, anaondoka, anafanya anavyotaka.
Ya timu inavyoenda. Na anakigeuza anavyotaka.
Kama ambavyo unamfahamu Kibu anapopanda na kushuka kabisa.
Udambu udambu umekosekana kumbe.
Kusema kweli hata Shomari Kapombe leo uliona alichoka sana, kwa sababu anafanya vitu viwili. Kwanza anatumia akili sana kuwatoka mabeki au kuwatoka viungo, huku akiwa anatumia akili asiumie. Brother, kama hujawahi kucheza mpira ndio unaweza ukachukulia poa kucheza kwenye ardhi ya mvua huwa inawaumiza sana wachezaji na miguu huwa inaumia sana, na leo utaona of course wanapata likizo fupi, lakini wanaumia, huwa wanalala wanaumia sana. Nimeshawahi kuwauliza wananiambia hilo, lakini kusema ukweli wamewapiga pressure Waarabu wakakubali.
Wako hoi.
Na leo bwana, nilishangazwa kitu. Waarabu nilijua watakuja kuanza ku defense zaidi, kwa maana kujilinda kuanzia dakika ya kwanza, lakini cha kushangaza wale wa jamaa wakaanza kupishana, na of course ile ilikuwa inawatia sana Simba pressure.
Low block kubwa na nini. Wakapishana.
Mimi nilikuwa naangalia nikahisi kwamba la jamaa kuna nafasi kama mbili tatu walikuwa wanazikosa, kama wangezifunga zile wangemaliza mchezo, lakini Mungu amesaidia. Mechi leo ilikuwa upande wa Simba, walijitahidi kuset vizuri kabisa eneo lao la ulinzi. Inspector Karaboue Chamou sasa hivi ameanza kuimprove, unaona uwezo wake wa kukaba, kulinda, kumlinda goalkeeper wake. Long pass ambazo anazipiga nyingi zina faida sana, lakini zaidi alikuwa anaweza kula ile man to man, hakuachii nafasi. Lazima umpongeze mwamba kabisa, mtaalamu Abdulrazak Hamza, shekhe yule ostaz, mchezaji ambaye sijawahi kumuona akicheka, sijawahi kumuona akitabasamu. Ni mchezaji ambaye yuko humble, anaongea na kila mtu, ni mtu wa imani sana. Oya, kafanya kazi kubwa sana leo. Achana na magoli aliyofunga Mukwala pamoja na Mpanzu, kuna haja ya kumjengea sanamu mapema sana Abdulrazak Hamza.
Mkwala. Abdulrazak Hamza.
Yes, Simba wamekuwa mabeki wengi wa kimataifa wa kigeni ndio wana dominate pale. Ulimuona alitoka CG Pascal Wawa, Jean Cheng Onyango akapita pale, mtu wa kuitwa Henock Inonga Baka, baadaye anakuja Che Fondoh Malone ambaye alipata majeraha, lakini angalia mzawa mmoja tena. Simba kuna wakati wanasema heri nusu shari kuliko shari kamili. Simba alikuwa anamtafuta Anton Trabita wakamkosa, akaenda zake Singida Black Stars.
Sokoni sana zilikuwepo Singida Black Stars.
Sasa Mungu akawaletea Abdulrazak Hamza.
Hamza.
Yaani Hamza alikuwa ni kama mchezaji tu wa ziada, kama tu by the way kujaribu.
By the way.
Leo anawanufaisha na amefanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo tuje kwenye mchezo wenyewe, Simba walifanikiwa hasa katika dakika za kucheza mpira, ni dakika zile za 45 kipindi cha kwanza walifanya kitu kikubwa sana, na uwezo binafsi wa Elie Mpanzu Kibisawala unaamua matokeo, kwa sababu anaona namna gani kuipenya ngome ya timu ya Al Masry na kuwa ngumu, anatumia advantage ya ubora wake, quality yake, uzoefu wake, unyumbulifu wake.
45 cha kwanza.
Unajua ni mchezaji ambaye yuko very flexible akiwa na mpira, anafanikiwa nje ya 18, anawaangalia wamekaa vipi, anapiga mpira kwenye engo.
Watu wanaletwa kati, na ile ndio ikawafanya Simba wapate confidence, kumbe inawezekana, kumbe hii tunavuka. Anawaita mashabiki wanafurahia, anawaita Simba kati, inaanzishwa tena Ngarambe, wanapambana. Steve Desse Mukwala anafanya balaa zito, anapiga goli kale na Biringita Serenkasi. Sasa tulikuwa tunaongea, kama unakumbuka, mahojiano yetu, nimetoka Egypt, nikakwambia kocha alikuwa anafanya makosa sana kutokumpa nafasi ya kutosha Steve Desse Mukwala, na tumeona leo kwa sababu alikuwa anamkumbatia zaidi ya Ateba, lakini mwisho wa siku Ateba hampi ile end product ambayo anaitaka.
Naam. Dese Mukwala.
Leo tunaona Mukwala ameanza na amecheza dakika zote, amefanya mikimbio ya hatari, kila ambacho anakifanya kwake kilikuwa sahihi, ukiachana na nafasi za mwisho aligongana gongana pale, ilipatikana chance nzuri yeye na Mpanzu pap pap wakagongana, lakini ile inatokea kimchezo.
Gongana.
So wameshapata cream ambayo alikuwa anaitaka. Hana muda wa kupoteza nafasi kama ambavyo alikuwa anafanya Leonel Ateba. Ateba ana gadi mabeki wawili hadi watatu, lakini end product ndio kitu anakosa, kwa sababu akishazuiwa, akishabanwa na mabeki hana mbinu nyingine.
Na kwa mbovu.
Ila Mukwala unashindwa kwa sababu anageuka na ana kasi, ana determination, anajua namna ya kuwakwepa na anafanya balaa zito. So leo amecheza vizuri sana, lakini hauwezi kuzungumza mpira wenyewe kama hujarudi kumzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala.
Mpanzu.
Brother,
Huyu Mpanzu.
nilikuwa nasikia kuna mchambuzi au kuna wachambuzi wanasema yani Pacome mmoja ni sawa na Elie Mpanzu saba.
Huyu Pacome Zouzoua anajua kidogo vitu, anavyo mali.
Pacome ana mali na mimi ni shabiki wa Pacome Zouzoua na amenifollow, huwa tunawasiliana, lakini Pacome kwa sasa kuna vitu vingi sana anazidiwa na Elie Mpanzu Kibisawala.
Ah, okay. Ah. Kama vipi?
Siongei kwa ushabiki, naongea kama mtu wa mpira.
Naam.
Unajua Pacome ni ball carrier, ana uwezo kwenda kuondoka na watu na kijiji cha watu, lakini end product yake mara nyingi inakuwa shida kidogo, kwa maana kufanya yale maamuzi ya nje ya 18 kwake inakuwa shida, hasa hawezi kuamua afunge au atoe pasi. Utamuona mwisho wa siku atafunga either individual, tena magoli ambayo sio suitable, lakini pia ni rahisi kunyang'anywa mali. Huyu Elie Mpanzu anatumia miguu yote kwa ufasaha. Kumnyang'anya Elie Mpanzu mpira mguuni ni issue nyingine ngumu sana. Wewe angalia namna ambavyo ameondoka leo, amecheza kwenye tope na ndo anakimbia vile tope hilo. Amecheza kule Suez Canal. Mashabiki na wachezaji pamoja na benchi la ufundi na waandishi wa habari wa Misri wanauliza, huyu Elie Mpanzu imekuwaje Simba amempata na inakuwaje anacheza ligi ya Tanzania? Watu wanasema ana deserve kucheza EPL. Mfano Southampton achezi yule, Brentford achezi yule, Leicester City achezi yule.
Ah. Anacheza. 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 Ni mchezaji anacheza yule.
Yes, lakini mwisho wa siku yuko Simba, ni daraja la kupita. Mimi naona soon as possible chuma naondoka. Kwa hiyo ameonyesha, amedhihirisha daraja lake. Leo alikuwa ni kama mwanajeshi wa majini. Unajua kuna wale wanajeshi wa majini ambao wanapatikana Marekani, wale ndo wa vita kweli kweli. Elie Mpanzu ni kama zile ndege za kivita za angani, lakini pia ni kama wanajeshi wa majini, kwa maana anajua apiteje kwenye tabu, anajua apiteje kwenye vikwazo. Tope kwake ni kawaida, ana accelerate, anapiga pasi, anawavuruga, uchukui mali, wanaenda mabeki hadi watatu, jamaa anawageuka, anafanya anavyotaka. So to me, brilliant player. Yani yule ndio mchezaji ambaye kwa sasa anapaswa kupewa crown, ufalme ndani ya klabu ya Simba.
Friji Bovu jina lake limeingia kwenye dirisha dogo, lakini anayowalipa wanasimba ni kama vile alianza na Simba kwenye dirisha kubwa. Kilichokuwa kikiimbwa na wanasimba ni kwamba walikiona alikuwa akikifanya Vita Club, na kipi ambacho kimefanya Mpanzu apate muunganiko wa haraka zaidi ndani ya kikosi cha Simba Sports?
That's how big players has to be. Yani mchezaji mkubwa always anapaswa kuwa kama yule. Mchezaji mkubwa asubiri kupewa mechi ngapi ili adhihirishe ubora wake. Mchezaji mkubwa ni yule ambaye akipewa mechi chache anaonyesha ubora wake, na hicho ndicho ambacho kimetokea. To me, Elie Mpanzu Kibisawala ni mchezaji ambaye anahitaji kupewa heshima kwa sababu kwanza abweteki. Mimi nimemuona jana, tulikuwepo hapa na watumishi wa Mungu wakati wanawafanyia maombi, yeye ndo wa kwanza alikuwa anapaka mafuta upako ya Mwamposa, yani ameyaomba na wakati wanafanya ile wanafanya sala pale, Elie Mpanzu kabla hata hawajaambiwa wajiandae kwa sala alishaanza kuomba.
Oh, jana hiyo.
Inaonekana ni mtu ambaye kwanza ni waikiwe, ana utayari, ni mtu ambaye anamwamini sana Mungu.
Ana utayari
Kwa hiyo ni mtu ambaye amewekeza kwenye mazoezi alafu kisha anamwamini Mungu. Brother, kuna kitu kiliniingia moyoni nikasema, ah, kumbe wachezaji nao wanamuomba Mungu namna hii. Kibu Dennis wa kwanza kabisa kutaka mafuta ya upako, wachezaji kibao tu wamefika pale wanafurahia ile huduma aliyokuwa anaipata chini ya madhabahu ya mtumishi wa Mungu Mwamposa Bulldozer.
ya Apostle
Kwa hiyo naweza nikasema Simba kweli mechi walitaka, na Elie Mpanzu ana vitu vingi. Ameziba pengo la Chama, ameziba pengo la Miquissone, ameziba pengo la Saidoni Mazokiza. Yaani Elie Mpanzu moja kaziba pengo la hawa jamaa walioondoka wote. Leo hii hakuna mtu ataongea habari ya Chama akiwepo Elie Mpanzu pale. Hakuna mtu ataongea habari ya Saido Elie Mpanzu akiwa pale.
Saido.
Hakuna mtu anaongea habari ya Luis Miquissone. Elie Mpanzu akiwa pale. Sasa unataka kuniambia eti Pacome moja ni sawa na Elie Mpanzu? Wanakosea. Elie Mpanzu kwenye nusu finali leo, Pacome kwenye ligi kuu. Sasa kwanza unamfananisha vipi?
Mzani tayari huja balance.
Ehe, kwa hiyo yeye yuko vizuri. Elie Mpanzu kuna daraja lake ameliseti, yuko kwenye sayari yake, yuko kwenye dimension yake kwa sasa. Njoo kwa Mukwala, yule ana deserve kuanza kwenye first 11 ya Simba. Amesha prove hilo. Leo amewapa Simba magoli. Lakini Musa Pinpin Camara moja ni Diarra 10.
Eh? Musa Pinpin Camara mmoja, Diarra 10 kaka.
Sasa Diarra penalty anadaka lini?
Diarra kaka kafika finali ya michuano ambayo Simba wamefika nusu finali kaka.
Michuano ya kimataifa Yanga walifika kwenye matuta.
Hawakupiga matuta.
Haya, alidaka penalty ngapi?
Mikwaju ya penalty walinanili kule.
Na wakati Coastal Union tu kwenye finali ile ya Azam Federation alifungwa, ziliingia kwenye nyavu zake.
Tatu tatu.
Kwa hiyo kuna wakati lazima ukubali ubora wa mchezaji mwingine. Yaani of course Musa Pinpin Camara amekuja kuset standard yake. Na hapo alikuwa ametoka majeruhi ujue.
Sahihi.
Ameruka leo kwenye engo tofauti tofauti, ameokoa na anaona goalkeeper ni yule ambaye anasoma mpigaji anapigaje, anaelekeza mipira wapi, timing inakuwaje.
Okay.
Amefanikiwa, ni robot. Yaani leo usimuite Camara, muite Camara robot. Macho yake ananasa, ana sense.
Ina sensi tu.
Ameenda ameokota penalti mbili, wamemaliza kazi.
Kushoto kulia.
Penalti nne za Simba zote zimeingia. So leo lazima umpe maua Musa Pinpin Camara.
Pimpin Kamara.
Yaani Camara deserve. Unajua mama ametoa milioni 20 10 10 magoli mawili.
Magoli mawili nao.
Wakati huo Azim Dewji alitoa milioni 5.
Milioni 25.
Kwa maana magoli mawili
30.
ile wanagawana mtoa assist na mfungaji wa goli. Kwa hiyo leo watu wameoga noti, lakini noti is not big deal. Issue ni kuweka rekodi ya kwenda nusu finali ambayo Simba alikuwa anagota katika eneo hilo. Sasa kuna mtu alikuwa ananiambia Simba anaweza akafika finali, je, kombe akichukua anaweza akachukua kombe? Nikamwambia nitakuwa mtu wa ajabu sana kusema kwamba Simba anaweza akafika nini? Akafika hatua au no, akachukua ubingwa.
Ya finali. Kubeba kombe.
Finali anafika. Nimeona matokeo ya Zamalek na Stellenbosch, nimeona Zamalek amepigwa kwake.
Naam. Naam.
Na kwa sababu ni weusi wenzetu hawa Stellenbosch, naona ni wazi Simba anaweza akaenda finali. Unajua kwa sababu gani?
Naam.
Wale Stellenbosch hawatishi, ila wamecheza kimbinu wakamtoa Zamalek. Lakini faida iliyopo ni kwamba weusi wenzetu huwaga hawana tabia ya kulalalala. Weusi ni wale wenye DNA ya upambanaji, ni wale mafighter, ni wale ambao wanaamini zaidi kwenye mapambano.
Mbungi inachezwa.
Sasa kama wanapishana mbungi inapigwa, Simba anapenda watu wa namna hiyo. Kwa hiyo wakipishana hivyo Simba nawaona wanaenda fainali, kwa sababu Zamalek akifunga goli moja au mbili analala.
Mpishane.
Tabia ya Waarabu ni hiyo ya kipuuzi, wanalala.
Ile ile.
Na nilikuwa natamani sheria itengenezwe, iundwe, Waarabu watolewe kwenye michuano ya kimataifa, hawana faida.
Kaka.
Labda baki Ahali tu. Ahali alalagi kizembe.
Ahali kaka mwenye ufalme wa mataji yake kaka, namba 2 duniani.
Yule sawa, yule hata yule huaga apoteze muda kama hao wengine. Hao wengine kama huyu Almasri, timu ya kufutwa kabisa.
Kwamba wanakuwa hawajui uthamani wa wanachopambania.
Sasa leo Almasri afanya nini? Timu ya kufutwa hii. Wamfanya nini? Dakika 20 mtu anapoteza muda. Kipindi cha pili wanacheza dakika 30, 20 zote wanapoteza. Zikaongezwa 10 bado akaendelea kulala. Maana yake nini? Wanaharibu flow ya mpira, tuoni movement, hatuoni eka eka. Hadi Simba akaingiwa na ubaridi. Kwa maana kila dakika inaondoka kipa amelala. Mara mchezaji tu amelala alafu hataki kupanda kwenye machela. Kwa hiyo ni upuuzi tu. Yaani wanapaswa kuondolewa hawa.
Inaweza ikawa ni nusu fainali yako ya kwanza ukiwa na ufahamu wako timamu kuiona Simba nusu fainali kwa mwaka huu 2025.
Yes. Of course, sio ya kwanza. Tangu nizaliwe sijawahi kumkuta Simba akienda nusu finali.
Naam. Okay.
Ya, sababu ile alienda 93, mimi sikuwepo mjini dhidi ya Stella Abidjan, sio? Wakafika hadi finali. Kwa hiyo hii waliofika ndio tangu fahamu wangu wa mpira na tangu nakuwa sasa naiona Simba inaenda nusu finali ambayo walistruggle. Na Simba sio kustruggle kwa ajili eti hawana ubora. Brother, kuna watu walikuwa wanawekea vikwazo.
Wakina nani?
Watani wao. Sio wanawapa mbinu. Kwani Simba alikuwa anacheza na Kaizer Chiefs. Engineer Said akavaa jezi ya Kaizer na akaenda kwenye mazoezi pale JMK.
Kaizer Chiefs. Pale Posta.
Yes. Si alienda pale kwenye mazoezi yale. Wao unajua alikuwa anawapa mbinu gani?
Hivi kumbe ndo wale waliokuwa wanaambiwa kwamba kama wahusiki kwenye mechi basi wakae pembeni.
Wasije.
Okay.
Na ndicho ambacho kimetokea kwa sababu wale hawapendi mafanikio, lakini Simba hajawahi kujihusisha na issue za Yanga brother, wameshavuka huko. Yaani Simba ameseti standard yake peke yake. Simba lini ameenda kumpokea Yanga nani mtani wa Yanga Afrika?
Shida yake anajipambania mwenyewe. Mgeni wa
Lini mgeni wa Yanga Afrika? Yanga walikuwa wakipokea alafu mwisho wa siku hawasindikizi. Leo wangewasindikiza pia. So awamu hii Simba amejua mitego yote na wamewaleta watumishi wa Mungu. Alikuwepo Shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Walid, alikuwepo pale Walid bana, Walid nani?
Walid Mzize.
Sio Walid Mzize.
Hii Walid nikajua yule wa Yanga Clement Mzize naye anaitwa Walid Mzize.
Alhad Walid alikuwepo, Sheikh Walid, Sheikh wa mkoa, lakini pia Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer wa Madaboni kwa uangaze kawe.
Okay, Sheikh Walid, Sheikh wa mkoa. Naam. Hivi alikuwepo?
Alikuwepo, watumishi walikuja, aliwaagiza wawakilishi wake, lakini kwenye huduma, yes, kwenye majukumu ni mengi, lakini pia hata Jumapili iliyopita aliwafanyia maombi.
Wawakilishi wake, maana alidai majukumu anaweza kuwa mengi.
So to me naamini Mungu amejibu na Mungu ametenda. Kwa hiyo safari zipo sana. Naomba niondoke, unataka nini bana? Mimi naomba niondoke bana.